Wanafunzi.
Mwanahabari wetu John Moraya na taarifa zaidi.
Baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na wazazi humu nchini wameonekana kung'ata kuupokea mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu. Wanasema kwamba mfumo huu unawabagua, ambacho ni kinyume na katiba kulingana na kipengele cha 27 cha katiba ya Kenya. Mfumo huu ulianzishwa na serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto mwaka jana. Hii ikiwa ni baada ya rais kuteua kamati maalum kufanya uchunguzi kuhusu mfumo huu. Miaka miwili baadaye, wanafunzi kutoka vyuo vikuu kote nchini waliandamana wakiukosoa mfumo huu. Hatua hii, siku chache baadaye, ilichangia Rais William Ruto kuteua jopo la watu 129 kufanya upelelezi kuhusu mfumo huu na kuchapisha matokeo katika gazeti la serikali. Haya ni baadhi ya maoni ya wanafunzi katika chuo kikuu. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Roslyn.
Uliyeko katika band gani?
Niliyekuwa band 5.
Uko sawa na band 5?
La.
Kwa nini hauko sawa?
Kwa sababu band 5 unahitajika ulipe kiasi kikubwa cha school fees, na mimi kulingana na uwezo ambao tunao na mzazi wangu, huo uwezo wa kulipa hiyo kiwango hatuna. So nilikuwa najaribu kuuliza waliangalia nini ili wakani place band 5 na waliangalia nini pia wakaplace wengine band 1.
Asante sana Rosemary.
Karibu.
Haya, mtazamaji wa Alph TV, haya ni maoni yake Rosemary ambaye anasema kwamba hajaridhika kuwekwa katika bandi ya 5 kwa sababu hii ni inamhitajika mzazi wake kugharamia kiwango kikubwa cha pesa. Nikiripotia Alph TV, jina langu ni John Muraya.
Katika habari za tanzia ni kwamba mwanafunzi